You may be seated. Good morning, bonjour, bom dia, habari za asubuhi. You are all welcome to the official closing ceremony of the 39th SADC Summit of Heads of State and Government. Allow me this morning to just recognize and introduce the heads of states and governments that are present this morning. And then I will invite my colleague Mindy to also just recognize the dignitaries within our midst. I'll start by recognizing from the United Republic of Tanzania, His Excellency President Dr. John Pombe Magufuli, the chairperson of SADC. Namibia, His Excellency President Dr. Hage Geingob. From Mozambique, we have the President, His Excellency President Filipe Jacinto Nyusi. Angola, His Excellency President João Manuel Lourenço. South Africa, His Excellency President Cyril Ramaphosa. Seychelles, His Excellency President Dan Faure. Union of Comoros, His Excellency President Azali Assoumani. Madagascar, His Excellency President Andry Rajoelina. Democratic Republic of Congo, His Excellency President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Oh, the President? Okay, sorry about that. The President is being represented by, oh, the President is not here. Okay. Malawi, we have the Right Honorable Vice President Everton Ebert Chimulirenji. The Kingdom of Lesotho, we have the Right Honorable Prime Minister Dr. Motsoae Thomas Thabane. Kingdom of Eswatini, we have the Right Honorable Ambrose Dlamini, the Prime Minister. Mauritius, we have the Minister of Foreign Affairs, Regional Integration and International Trade, Honorable Nando Bodha. From Botswana, we have the Honorable Minister for International Affairs and Cooperation, Honorable Dr. Unity Dow. From Zambia, we have the Minister of Defense, Honorable Davis Chama. Up front, we also have the Chairperson of Council of Ministers, who is the Minister of Foreign Affairs from the United Republic of Tanzania, Honorable Professor Palamagamba Kabudi. And last but not the least, we have the Executive Secretary of SADC, Her Excellency Dr. Stergomena Lawrence Tax. Thank you very much. May I now invite Mindy to come and introduce our other delegates. Thank you.
Thank you, Barbara. May I first of all recognize the presence of first spouses that are here as we begin our session, and before I introduce our leaders from the United Republic of Tanzania. We have Madame from Comoro, also from South Africa, Eswatini, and Tanzania, our very own Mama Janet Magufuli. All protocol observed. I wish to recognize the presence of the Vice President of the United Republic of Tanzania, Her Excellency Samia Suluhu Hassan. The President of Zanzibar, Dr. Ali Mohamed Shein. The Prime Minister of United Republic of Tanzania, Honorable Kassim Majaliwa Majaliwa. The second Vice President of Zanzibar, Balozi Seif Ali Iddi. Speaker of the United Republic of Tanzania's Parliament, Honorable Job Ndugai. Chief Justice of Zanzibar, Omar Othman Makungu. Second His Excellency Honorable Dr. John Pombe, John Magufuli, John Malecela. Our delegates from the southern part of Tanzania, I'm sure, of Africa, you know him or you knew him as Ambassador Malecela. Mzee Malecela, many apologies, but I wish you all well. Former Prime Minister of United Republic of Tanzania, His Excellency Mizengo Pinda. We also have current Chief Secretary of the United Republic of Tanzania, Ambassador Kijazi. We do also recognize the presence of the first three sitters before the First Ladies, and I'll start with the Regional Commissioner of Dar es Salaam. He is our host, Honorable Paul Makonda. Also, we have the CCM or the ruling party, Chama cha Mapinduzi Regional Chairperson, Mama Kate Kamba. We also do have Deputy Speaker of the Parliament of the United Republic of Tanzania, Honorable Madam Tulia. Shifting sides, to the left-hand side of from where I'm standing, the first is representative from ADB Bank. He's representing the president. His name is Ture Madibo. He's a special envoy of ADB. Also, from where he is seated, we also have Permanent Secretary, Ministry of Foreign Affairs and East African Cooperation, Dr. Kasidi Mnyepa. Also, we do have amidst our presence the CCM Vice Chairperson, Mzee wetu, Mzee Mangula, Philip Mangula. And also the one seated next to him is the CCM Party Secretary, Dr. Bashiru. We do also have the Registrar of Political Parties of the United Republic of Tanzania, Judge Francis Mutungi. In the spirit of emphasizing the interest of exchanging leadership, we do recognize the presence of former Chief Secretaries of the United Republic of Tanzania. And now I acknowledge the presence of former Chief Secretary Luhanjo. And also next to him is former Chief Secretary of Tanzania, Ambassador Sefue. I also do recognize the presence of our staff from the President's office seated next to them. Last but definitely not least Are the heads of our security organs that are seated on the next row. Can we all please rise and stand? Without further ado, Your Excellencies, ladies and gentlemen, I wish you a very good morning and a very good closing session. Karibuni tena Tanzania, and I hope you're practicing your Swahili.
Thank you, Mindy. Also, we want to just recognize in our presence representatives from the regional economic communities that are represented here. Economic RECs, Regional Economic Community, if you may just stand, EAC, SACU. And we also have our invited guests from the international cooperating partners and SADC ambassadors and high commissioners, and also ambassadors or representatives of embassies that are accredited to the SADC in Botswana, but also cooperating partners. If you may just stand. EU, GIZ, UN family, and everybody. Okay, thank you very much. So we can now go straight into our program. This morning, we'll be starting with the signing of legal instruments. There are a number of legal instruments that will be signed by their excellencies. And the instruments that are being signed this morning, my colleagues from legal. We will start with the signing of the agreement amending the protocol on extradition. And I will ask my colleague, our legal counsel, to just give us a paragraph or a summary on what these legal instruments entails. So there are four legal instruments. I'll just list them out, but she will elaborate. We have the agreement amending the protocol on extradition, agreement amending the protocol on mutual legal assistance in crime matters, protocol on industry, protocol on the interstate transfer of sentenced offenders. Madam Legal Counsel, SADC Secretariat, Nthabiseng Lepapeng.
Is it on? It's on already. Is it on? Yeah, okay. Okay. Thank you, Director of Ceremonies. Good morning, Your Excellencies. I will be presenting the protocols that you adopted yesterday, which are now due for signature today. The first protocol that we are going to present will be the protocol on industry. The objective behind this protocol, it is to promote development of diversified, innovative, and globally competitive regional and national industrial bases to enable the SADC region to achieve sustainable and inclusive industrial development. Thank you. Where are my colleagues? Musa? Oh, they have started.
Brass band is too quiet when they are signing. If you can just have a little bit of soft music. Thank you.
Protocol on industry. Your Excellencies, we are now about to present the second protocol, which is the protocol on the interstate transfer of sentence offenders. The objective behind this protocol is to allow for the transfer of sentenced offenders to serve their sentences in their home countries in order to contribute toward the social reintegration of citizens who are sentenced offenders as a result of criminal offenses they committed in foreign countries in the region. Call your band again. Come call your band.
Brass band.
The signing of our second protocol, which is the protocol on the interstate transfer of sentenced offenders. Your Excellencies, the next two protocols that are going to be signed are agreements which are amending the existing protocols. And the first amendment is the agreement amending the protocol on extradition. The objective of this amendment is to align this protocol with international best practice, which requires that authentication of documents pertaining to extradition issues should be done in accordance with the domestic laws of the requested states to ensure that documents meet that admissibility criteria in courts of law of the requested states. If I may repeat, Your Excellencies, we are now presenting the protocol, which is an amendment to the existing protocol on extradition. This is an amendment to ensure that authentication of documents pertaining to matters on extradition are done in accordance with the domestic laws of the requested state in order to meet the admissibility criteria of the requested state in the court of law.
Your Excellencies, we have now come to an end of the signing of the agreement amending the protocol on extradition. Now, the last protocol that Your Excellencies adopted is the agreement amending the existing protocol on mutual legal assistance in criminal matters. We are now presenting this protocol for signature. The objective behind the amendment of this protocol is to have state parties' laws on authentication of documents dealing with mutual legal assistance in criminal matters harmonized and aligned with international best practice to ensure that authentication of documents pertaining to mutual legal assistance in criminal matters is done in accordance with the laws of the requested state. Your Excellencies, we are proceeding with the signature of the agreement amending the protocol on mutual assistance in criminal matters.
The signing of the agreement amending the protocol on mutual assistance in criminal matters. We are now going to present four protocols which are only going to be signed by the Republic of Zimbabwe. The protocols are as follows. Agreement amending the Protocol on Politics, Defense and Security Cooperation adopted in 2009, dealing with the SARPCCO. The second one will be the agreement amending the treaty adopted in 2009. The third one will be the agreement amending the treaty, no, excuse me. The third one will be the agreement amending the Protocol on Politics, Defense, Security Cooperation adopted in 2015, dealing with Prisons and Correctional Services Subcommittee. 2009. Your Excellencies, the first protocol to be presented is the agreement amending the protocol into force on the 8th of September 2009, and so far it has been signed by 12 member states. Your Excellencies, the Republic of Zimbabwe has just The Republic of Zimbabwe have signed the agreement amending the Protocol on Politics, Defense, Security Cooperation adopted in 2009. Now, the next instrument the Republic of Zimbabwe is going to sign is Agreement amending the treaty adopted in 2009. The purpose behind this amendment was to create the two positions of the deputy executive secretaries. Before the adoption of this amendment, the Secretariat only had one deputy executive secretary that was just deputizing the executive secretary. So we currently have the two deputy executive secretary, one responsible for regional integration and the other responsible for corporate affairs because of this amendment to the treaty. We are left with two. They are going to do the third one. They are bringing. If I may repeat, Your Excellencies, the Republic of Zimbabwe is now going to sign the agreement amending the treaty adopted in 2009. Your Excellencies, if I'm allowed to correct myself, I've been advised that the protocol that I have mentioned that it is about to be signed has already been signed. Now the Republic of Zimbabwe has now signed all the legal instruments it intended to sign this morning. We will now proceed with the presentation of the protocol for the protection of new varieties of plants in the Southern African Development Community, which is going to be signed only by the Republic of Mozambique. Your Excellencies, this is the protocol that is intended to protect plant varieties in the SADC region, and it was promulgated and adopted in 2017, and the protocol has not yet come into force. We have not yet secured the required number of instruments of ratification to enable it to enter into force.
Excellencies, this was the last protocol to be signed today. Thank you.
Thank you, SADC Secretariat Legal Counsel, Nthabiseng Lipapeng, for taking us through that session. The next signing ceremony will be a signing of three programs that will be witnessed by the heads of states. The three programs that are supported by the European Union, sorry, but which are aimed to support Secretariat with the implementation of the 39 SADC theme, which is a conducive environment for inclusive and sustainable industrial development, increased intra-regional trade and job creation. I will now invite to the podium up front the SADC Executive Secretary and the European Union Ambassador to Botswana and SADC, His Excellency Jan Sadek. As they are coming up front, I'll just be saying a little bit on the programs as they are signing. There are three programs that are being signed. And the first program aims to support improving the investment and business environment. The program to support improving the investment and business environment, in short, SIBI. This program aims at achieving sustainable and inclusive growth and support job creation through the transformation of the region into a SADC investment zone, promoting intra-regional investment and foreign direct investment with a focus on small and medium enterprises. So that is the first program that is being signed. The second program is on trade facilitation, and the trade facilitation program will contribute to enhancing the new SADC theme through the development and through deepening regional economic integration. So the Trade Facilitation Program will contribute to enhancing inclusive economic development in the SADC region. And the third program aims at supporting industrialization and productive sectors. This program will contribute to the SADC industrialization agenda, thereby supporting improving performance and growth of selected regional value chains and related services within the agro-processing and pharmaceutical sectors. Just to highlight that the signing of the three agreements also reflects the enduring partnership that the SADC, Southern African Development Community, and European Union have towards support to enhancing regional integration programs. So the SADC and EU programs that are being signed will be implemented over a 5-year period and to the tune of 47 million euros. Thank you. That was the SADC Executive Secretary and the SADC European Ambassador accredited to Botswana and SADC signing the three ceremony. Thank you very much.
The next program will now be the closing statement by the chairperson. But before we do that, we would like to invite just a brief cultural. Okay, the chairperson is here. I think we'll go straight into the closing statement that will be presented by the SADC chairperson, His Excellency Dr. John Pombe Joseph Magufuli of the United Republic of Tanzania. Your Excellency, sir. Shall we just rise as he walks to the podium? Thank you.
Okay, thank you very much. Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa, Mwenyekiti wa Taasisi ya Siasa, Ulinzi na Usalama ya SADC, Waheshimiwa wakuu wa nchi wenzangu wa SADC mliopo, waheshimiwa wake wa viongozi mliopo, waheshimiwa viongozi mnaowakilisha nchi wanachama, Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya pili mzee wetu Mwinyi, Mama Samia Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu, Mzee Pinda na Mzee Malecela Pombe aliyeitwa leo, lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia, Mheshimiwa Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri, waheshimiwa mawaziri wengine mlioko ndani ya wanachama wa SADC, Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax, Katibu Mtendaji wa Secretariat ya SADC, waheshimiwa wakuu wa taasisi za kikanda na kimataifa, waheshimiwa mabalozi mliopo, viongozi wa chama mliopo, pamoja na RC wa Dar es Salaam, maofisa waandamizi na wajumbe wengine wa mkutano, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana. Waheshimiwa wageni waalikwa, naomba nianze hotuba yangu kwa kutoa taarifa. Jana baada ya kusoma sehemu ya hotuba yangu ya ukaribisho kwa lugha ya Kiswahili, waheshimiwa marais tulipokutana nao kule kwenye kikao chetu, wakawa wameiteua Kiswahili kuwa lugha ya nne itakayokuwa inatumika ndani ya SADC. Kwa hiyo Kiswahili kuwa lugha rasmi ya nne ya SADC. Napenda niwashukuru sana waheshimiwa marais, na hii ni heshima kubwa sana hasa kwa mwanzilishi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ninakumbuka Mheshimiwa Baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baada ya yeye kuwa kiongozi wa taifa la Tanzania, Baba huyu alikuwa na moyo wa upendo na wa heshima kubwa kwa watu wengine. Huwa swala la kutoa huwa ni gumu sana kutoa. Wapo wanaojitolea kutoa figo wakimsaidia mgonjwa, huwa wametoa. Wapo ambao wanajitolea kwa ajili ya maisha yao kuokoa watu wengine, huwa wametoa. Na kutoa kwa jina la Kiingereza ni kudonate. Kwa hiyo ukishatoa maana yake you are a donor. Kama ni binadamu basi wewe ni mtu ambaye umedonate. Kama ni nchi inaitwa a donor country. Sasa baba wa taifa yeye aliamua kutoa upendo wake na kusacrifice maisha yake pamoja na ya taifa lake kwa kusaidia wengine. Kama mtakumbuka, na bahati nzuri waheshimiwa viongozi wa hapa wanakumbuka, Farm 17 iko Nachingwea, pale palikuwa na wapigania uhuru wa Frelimo. Ukienda Mgagao kule Iringa, kule palikuwa na ANC pamoja na ZANU. Nafurahi kwamba Mheshimiwa Ramaphosa ameshafika Mgagao. Ukienda kule Kongwa, na Kongwa ni jimbo la Mheshimiwa Spika anayeitwa Job Ndugai, na inawezekana sitaki kusema, lakini kambi hiyo ilikuwa na Frelimo, ilikuwa na SWAPO, ilikuwa na ANC, ilikuwa na ZANU, ilikuwa na MPLA na ZAPU. Sasa siwezi nikajua Mheshimiwa Ndugai ni kati ya nani hao waliomzaa huko akiwa huko Kongwa. Lakini tunashukuru kwamba Mheshimiwa Ndugai ndiyo spika wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania. Hebu simama wakuone Mheshimiwa Spika. Lakini kule Bagamoyo Pwani ilikuwa ni sehemu ya training ya ZANU, Frelimo na ANC. Mheshimiwa Rais wa Zambia Mheshimiwa Mnangagwa alitrainiwa kule Bagamoyo akiwa na Samora Machel. Lakini pia kule Mazimbu Morogoro ilikuwa sehemu ya ANC na Dakawa ilikuwa sehemu pia ya ANC Morogoro. Ninashukuru Mheshimiwa Rais Cyril Ramaphosa juzi alienda pale Mazimbu na akashuhudia makaburi zaidi ya 70 na kitu yaliyolala pale ya wapigania uhuru ambao waliisaidia Afrika Kusini kupata uhuru. Ametoka kule akanieleza kwamba ameona na ameshuhudia, na majina yote ni ya makabila ya Afrika Kusini ya watu waliolala pale. Na kikubwa alichokuja kukiona, alikutana na watoto fulani, mabinti wakubwa, wamemtafuta baba yao siku nyingi, hawakujua kama amezikwa Mazimbu. Alipofika pale wakakutana pale na wakalikuta lile jina. Ilikuwa uchungu mkubwa sana. Lakini hii inaonyesha ni kwa namna gani baba huyu anayeitwa Nyerere aliyejitoa hata kwa kuileteleza nchi yake ipate shida, watu wake wapate shida kwa ajili ya mataifa mengine yaweze kukombolewa. Lakini historia ya baba wa taifa kwenye mwaka 75 ni jeshi la Tanzania hilo hilo lilioenda Shelisheli kwenda kuzima Mapinduzi, na kwa baada ya kuzibwa hayo mapinduzi, nakumbuka Brigedia Jenerali Ngwilizi ambaye ametangulia mbele ya haki ndiye alikaa kwa siku kadhaa na wiki kadhaa akiwa ndio rais wa wakati huo baada ya mapinduzi. Lakini hata baada ya hapo Tanzania imeendelea kushiriki katika misheni mbalimbali. Kule Komoro kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais atakumbuka na Watanzania mtakumbuka. Kule DRC kuna majeshi ya Tanzania yanamwaga damu zao kwa ajili ya kuifanya DRC iwe salama na maeneo mengine mengi. Lakini haya yote ni kutokana na uongozi mkubwa na commitment ya baba mmoja, baba wa taifa hili, aliyeipenda taifa hili na akawapenda majirani zake, anayeitwa jina Julius Kambarage Nyerere. Katika shughuli zake zote hizo na zingine nyingi, wale wote aliowatuma na wale wengine wote walioshiriki katika mapambano hayo walikuwa wanatumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo jana kuchukuliwa lugha ya Kiswahili iwe inatumika kwenye SADC kama lugha ya nne, kwangu mimi na kwa niaba ya Watanzania wote tumefurahi sana, tumefuta machozi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo napenda kutumia fursa hii kuwashukuru sana na kuwapongeza waheshimiwa wakuu wa nchi wenzangu kwa uamuzi huu mkubwa na wa kihistoria. Mmeingia kwenye vitabu vya historia. Vizazi na vizazi vitakumbuka. Kama mjuavyo, lugha ni chombo muhimu katika kuimarisha mahusiano baina ya watu, lakini pia katika kukuza na kuimarisha ushirikiano na utengamano kati ya mataifa. Mwana sosiolojia na mtaalamu wa lugha Dr. Joshua Fishman aliwahi kusema, na napenda ninukuu, "A common indigenous language in the modern national states is a powerful factor of unity. It promotes a feeling of single community. Additionally, it makes possible the expansion of ideas, economic targets, and a cultural identity." Mwisho wa kunukuu. Hivyo Kiswahili ni lugha ya Kiafrika na sisi ni Waafrika. Hivyo basi nina imani kuwa uamuzi huu wa kukifanya Kiswahili kuwa lugha rasmi ya SADC itasaidia kuimarisha uhusiano kati ya wananchi wetu na pia kukuza na kuimarisha ushirikiano na mtengamano kati ya mataifa yetu. Na nitumie fursa hii kusihi nchi wanachama ambako Kiswahili hakitumiki kuiga mfano wa Afrika Kusini, ambapo kuanzia mwakani itaanza kufundisha kwenye shule zake. Sisi Tanzania tutakuwa tayari kuwaunga mkono, ikiwemo kwa kutoa walimu na nyenzo mbalimbali za kufundishia. Na jana bahati nzuri, waheshimiwa marais wote nimewapa vitabu vya Kiswahili ambavyo wataenda navyo kule nyumbani watakapomaliza kikao hiki, na wote walivipokea vizuri sana. Kwa hiyo tuwapongeze sana waheshimiwa marais. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tupo hapa kwa ajili ya kuhitimisha mkutano wetu. Kwa takriban siku mbili tumekutana kujadili masuala mbalimbali yenye lengo la kuiletea maendeleo jumuiya yetu. Napenda nitumie fursa hii kutamka kuwa mkutano wetu umekuwa na mafanikio makubwa sana. Nasema ni kwa mafanikio kwa sababu kwanza umefanyika kwenye mazingira ya utulivu, upendo na maelewano makubwa sana. Ni kweli mara chache chache kulikuwa na kutofautiana kwenye baadhi ya hoja, lakini tulijadiliana kwa urafiki mkubwa na hatimaye kuweza kufikia makubaliano. Nawashukuru sana waheshimiwa marais. Sababu ya pili ambayo imefanya niseme kuwa mkutano ulikuwa na mafanikio makubwa ni kutokana na ajenda zenyewe tulizozijadili na maazimio tuliyoyafikia. Tumejadili ajenda nyingi na kufikia maamuzi makubwa ambayo binafsi naamini endapo yatatekelezwa yataleta manufaa mengi kwenye nchi wanachama pamoja na jumuiya kwa ujumla. Naomba kwa haraka haraka mniruhusu nitoe muhtasari wa baadhi ya masuala tuliyojadili na kuyafanyia uamuzi. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama mnavyofahamu, mkutano wetu umefanyika chini ya kauli mbiu isemayo mazingira wezeshi ya biashara kwa ajili ya kuwezesha maendeleo jumuishi na endelevu ya viwanda, kukuza biashara na kuongeza fursa za ajira. Yaani a conducive environment for inclusive and sustainable industrial development, increased intra-regional trade and job creation. Kauli mbiu hii ni mwendelezo wa kauli mbiu za mikutano ya wakuu wa nchi iliyofanyika Zimbabwe mwaka 2014, Botswana mwaka 2015, Eswatini mwaka 2016, Afrika ya Kusini mwaka 2017 na Namibia mwaka 2018, ambapo zote ziliweka mkazo kwenye utekelezaji wa mkakati na mpango mwongozo wa maendeleo ya viwanda ndani ya SADC katika mwaka wa 2015 hadi 2016, the SADC Industrialization Strategy and Roadmap 2015 to 2063. Kauli mbiu ya mwaka huu imeweka msisitizo katika kuboresha mazingira ya biashara, ikiwemo kuondoa vikwazo vya mipakani, ukiritimba kwenye maamuzi, rushwa pamoja na kadhalika, ili kukuza sekta ya viwanda na kustawisha biashara kwenye ukanda wetu. Ninayo furaha kuarifu kuwa wakuu wa nchi wamepitisha kauli hiyo na kuielekeza Secretariat kusimamia utekelezaji wake na kisha kuwasilisha ripoti kwenye mkutano ujao wa SADC. Sambamba na hilo, kwa lengo la kukuza sekta ya viwanda kwenye jumuiya yetu, mkutano umezihimiza nchi wanachama kuendelea kutekeleza mkakati na mwongozo wa maendeleo ya viwanda wa SADC wa 2015 hadi 63. Lakini ndugu wajumbe, kama mlivyoona, kuna itifaki mbalimbali zimesainiwa hapa. Hizo zote lengo lake ni katika kuhakikisha haya maazimio ya kuendeleza viwanda, kutengeneza ajira na mambo mengine yanafanikiwa kwa haraka zaidi. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, wakati wa mkutano wetu pia tumepokea ripoti ya mwaka za mwenyekiti wa SADC anayemaliza muda wake pamoja na ripoti ya mwaka ya mwenyekiti anayemaliza muda wake wa Taasisi ya Siasa, Ulinzi na Usalama ya SADC, yani SADC Organ. Wakuu wa nchi wamewapongeza wenye viti hao kwa kazi nzuri walizofanya kwenye mwaka uliopita, ambapo ni Mheshimiwa Rais Hage pamoja na Rais Lungu wa Zambia. Aidha, wakuu wa nchi wamekubaliana kuendelea kufuatilia swala la usalama nchini DRC, lakini pia wameitaka Falme ya Lesotho kuharakisha utungwaji wa sheria itakayoanzisha mamlaka ya kitaifa ya kusimamia mabadiliko, yani National Reform Authority. Zaidi ya hapo, wakuu wa nchi wameiagiza Secretariat kuharakisha uanzishaji wa chombo cha SADC cha kukabiliana na majanga, yani SADC Disaster Preparedness and Response Mechanism, kitakachosaidia nchi wanachama Kukabiliana na majanga kama vile mafuriko, ukame, njaa, vimbunga, magonjwa ya milipuko na kadhalika. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, sambamba na hayo, wakuu wa nchi walipitia hali ya uchumi kwenye ukanda wetu. Na kama ambavyo nilieleza jana, kwa sababu ya majanga mbalimbali yaliyozikumba baadhi ya nchi wanachama pamoja na matatizo mbalimbali ya kiuchumi duniani, uchumi wa ukanda wetu ulishindwa kukua kama ulivyotarajiwa kwa 7%, badala yake ulikuwa kwa 3.1%. Hivyo basi nchi wanachama zimetakiwa kuendelea kuwekeza kwenye miundombinu kwa kuwa ni moja ya kikwazo kikubwa cha ukuaji uchumi kwenye bara la Afrika, ikiwemo kwenye ukanda wa SADC. Zaidi ya hapo, tumekubaliana kuendelea kuboresha sera zetu za uchumi na fedha ili kuboresha mazingira ya ukuaji uchumi kwenye ukanda wetu. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, masuala mengine tuliyojadili ni pamoja na swala la upatikanaji mapato, resources mobilization, swala la ombi la Burundi kujiunga na SADC, pamoja na swala la vikwazo kwa Zimbabwe. Kuhusiana na swala la mapato, mkutano umezipongeza nchi zilizokamilisha kutoa michango au ada zao kwa mwaka na kuzihimiza zile ambazo bado kufanya hivyo. Aidha, mkutano umepitisha mpango wa kuongeza mapato ya SADC, SADC Regional Resource Mobilization Framework, ambao nchi wanachama zitakuwa na hiari ya kuchagua yenyewe njia bora ya kuchangia. Nitumie fursa hii kwa niaba ya jumuiya kuwashukuru washirika wetu wa maendeleo kwa kutuunga mkono kifedha na katika kutekeleza miradi ya maendeleo. Kwenye bajeti ya mwaka 2019-2020 ambayo nimeambiwa inafikia takriban dola za Marekani milioni 74, washirika wetu wameahidi kutuchangia takriban dola za Marekani 31 na kiasi kingine cha dola za Marekani milioni 43 kitachangiwa na nchi wanachama. Najua kwenye hadhira kama hii sio vizuri sana kutaja majina katika kutoa shukrani, maana upo uwezekano wa kuwasahau wengine. Hata hivyo, naomba mniruhusu nitaje baadhi ya washirika wetu ambao wamekuwa wakituunga mkono. Mashirika haya ni pamoja na Umoja wa Ulaya, Benki ya Dunia, Ujerumani, China, Sweden, lakini kwa namna ya pekee napenda kuishukuru Benki ya Maendeleo ya Afrika pamoja na Global Fund kwa kushirikiana na nchi zetu wanachama kwa michango wanayotoa kwa nchi yetu na jumuiya yetu, hususan katika kujenga miundombinu kwa upande wa Benki ya Maendeleo ya Afrika na kukabiliana na magonjwa ya ukimwi, malaria na kifua kikuu kwa upande wa Global Fund. Waheshimiwa viongozi, nitumie fursa hii kutoa wito kwa Secretariat kuendelea kujitahidi kutumia vizuri fedha zinazotolewa na nchi wanachama pamoja na washirika wetu wa maendeleo. Fedha hizo zitumike kwa malengo yaliyokusudiwa na hasa katika kutekeleza miradi ya maendeleo badala ya kutumika kwenye semina, washa na mikutano. Kama mnavyofahamu, nchi wanachama zinatoa michango kupitia kodi zinazokusanywa kutoka kwa wananchi maskini wa nchi zetu. Hivyo basi, ni lazima matumizi ya fedha yalete manufaa kwa wananchi hao maskini. Mathalani, nitafurahi sana kama nitaona fedha nyingi tunazochangia zinaelekezwa hata katika kutekeleza baadhi ya miradi ya maendeleo kama shule, vituo vya afya au hata kufanya usanifu wa miradi ya miundombinu ambayo italeta matokeo chanya huko baadaye. Nitoe mfano tu hapa. Kituo cha afya kwa bei ya kawaida kinajengwa kwa dola 200. Huu mchango wa milioni 43, tukitoa tu ile tatu ya mwisho, Ile milioni 3,000 ukaigawa kwa 200 dola, maana yake unaweza ukajenga vituo vya afya 17, kwa sababu kituo cha afya ni milioni 400 hadi milioni 500. Sasa siku moja sekretarieti tukaribishe au iwakaribishe viongozi katika maeneo yao, hata kituo cha afya kimoja wafungue kila mmoja, ambavyo vimetokana na michango hii. Kituo kimoja cha afya kinatibu watu zaidi ya 10,000 kwa mwaka. Kwa kufanya hivyo, multiplying effect yake, nitumie hilo neno la Kiingereza, tunaweza tukajua tumeokoa maisha ya wanaSADC wangapi katika kipindi cha mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu na kuendelea. Kwa hiyo nimeona hili niliseme, na mimi tu nipende kusema kuhusiana na ombi la Burundi, ambapo mkutano umepokea taarifa kuhusu hatua iliyofikiwa ya nchi hiyo kwa kuweza kujiunga. Hata hivyo, ilibainika kuwa bado kuna maeneo ambayo hayajakamilika vizuri. Hivyo basi, mkutano umeielekeza sekretarieti kuiarifu Burundi kuhusu maeneo ambayo bado hayajakamilika ili yafanyiwe kazi na hatimaye kuweza kutumwa tena kwa timu ya uchunguzi kwa ajili ya hatua zingine za baadaye. Kuhusu Zimbabwe, tumekubaliana kuwa tuendelee kufanya mawasiliano na jumuiya za kimataifa ili kuwezesha kuondolewa kwa vikwazo kwenye nchi hiyo, ikiwemo kupitia mabalozi zetu pamoja na jumuiya mbalimbali. Nipende tu kusema kwamba SADC kwa pamoja, viongozi wote kwa kauli moja, tumetamka kwamba tuko pamoja na Zimbabwe na hatutaiacha. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, nilianza hotuba yangu kwa kueleza kuwa mkutano wetu umekuwa wa mafanikio makubwa. Lakini nikiri kuwa mafanikio hayo yametokana na ushirikiano mkubwa kutoka kwa nchi wanachama wenyewe, sekretarieti yetu pamoja na wadau wengine mbalimbali. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kurudia tena kuwashukuru waheshimiwa wakuu wa nchi, kwanza kwa kuhudhuria mkutano huu kwa wingi sana, lakini pili kwa michango yenu mizuri wakati wa majadiliano. Napenda pia niwashukuru waheshimiwa mawaziri pamoja na maofisa wetu waandamizi kwa kazi kubwa na nzuri sana mliofanya ya kuandaa mkutano wa wakuu wa nchi. Mmetufurahisha sana, asanteni sana. Kwa namna ya pekee napenda niwashukuru watendaji wa sekretarieti wakiongozwa na katibu wake mtendaji mahiri Dr. Tax kwa kufanya kazi kwa bidii na bila kuchoka wakati wa maandalizi, wakati wa mkutano na mpaka muda huu tunapohitimisha. Kila tulichokitaka katika maandalizi walikitimiza. Hongereni sana. Nawashukuru pia wote waliofanya kazi nyuma ya pazia na kuwezesha kufanikisha mkutano wetu. Na vishukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa ya kuhakikisha usalama wa wageni wetu pamoja na taifa kwa ujumla linakabiliwa vizuri. Na washukuru wakalimani, na washukuru madereva, tunawashukuru wahudumu wa vikundi mbalimbali vya burudani, tunawashukuru wote, hata wale ambao sikuwataja hapa, kwa kazi nzuri waliofanya na kuwezesha mkutano huu kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Nawashukuru pia wageni wetu mliotoka nchi mbalimbali. Tunawasihi sana, kama mnayo nafasi, msiondoke bila kutembelea vivutio tulivyo navyo. Kama mjuavyo, Tanzania ina vivutio vingi ikiwemo visiwa vizuri vya marashi ya karafuu vya Zanzibar, Mlima Kilimanjaro, mbuga za Serengeti na Ngorongoro. Hapa Tanzania pia ndiyo mahali penye mti mrefu zaidi barani Afrika, na pia ziwa kubwa zaidi barani Afrika, Ziwa Victoria. Lakini pia kwa wawekezaji, msiondoke bila kupata fursa ya kuwekeza. Tanzania ni mahali penye fursa nyingi za uwekezaji kwenye sekta ya viwanda, kilimo, uvuvi, ufugaji, madini, gesi, nishati, utalii na kadhalika. Hivyo basi nawasihi mchangamkie fursa hizo. Lakini pia hata kwenye wenye kutaka kuoa na kuolewa, Tanzania ina wanawake warembo sana wengi na wanaume watanashati tele. Kwa hiyo msishindwe kutumia fursa hiyo. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimemwona rais wa Komoro ameshangilia sana, ila mke wako anakuangalia hapo. Kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, waheshimiwa viongozi, napenda kurudia tena kuwashukuru waheshimiwa wakuu wa nchi kwa kuniamini na kunikabidhi jukumu la kuwa mwenyekiti wenu. Nimelipokea jukumu hilo kwa unyenyekevu mkubwa. Narudia tena kumpongeza mwenyekiti anayemaliza muda wake, Mheshimiwa Rais Geingob, kwa kazi nzuri aliyoifanya katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Mheshimiwa Rais, nakupongeza sana. Naahidi kuendeleza mambo yote mazuri aliyoyaanzisha. Nitumie fursa hii pia kumpongeza kaka yangu Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa, Rais wa Zimbabwe, kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa taasisi yetu muhimu ya kusimamia masuala ya siasa, ulinzi na usalama, SADC Organ. Naahidi kushirikiana naye kwa karibu ili kuhakikisha amani, utulivu na usalama unatawala kwenye jumuiya yetu. Natambua kuwa katika kipindi chetu cha uwenyekiti takriban nchi 4 zinatarajiwa kufanya uchaguzi: Botswana, Msumbiji, Namibia na Mauritius. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuzitakia nchi hizo uchaguzi mwema. Nina matumaini makubwa kuwa chaguzi hizo zitafanyika kwenye mazingira ya amani na utulivu na kwa kuzingatia vigezo vya jumuiya yetu. Waheshimiwa wakuu wa nchi, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwenye hotuba yangu ya kukaribisha jana nilieleza kuwa mwaka huu nchi yetu inaadhimisha miaka 20 tangu kufariki kwa baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa kuzingatia na wiwa kuhitimisha hotuba yangu kwa kunukuu baadhi ya maneno yake ambayo aliyatoa mwaka 1997 wakati akihutubia Bunge la Afrika ya Kusini. Alisema, na nukuu, "Kila nchi inapaswa kutegemea raia wake na rasilimali ilizonazo ili kujiletea maendeleo. Hata hivyo, hiyo haitoshi. Ni lazima pia kushirikiana na nchi nyingine. Nchi zinaposhirikiana zinaongeza uwezo wa kujiletea maendeleo." Mwisho wa kunukuu. Kwa kutumia maneno hayo ya baba wa taifa letu, napenda kurudia tena kuwaomba waheshimiwa viongozi tushirikiane ili kuleta maendeleo kwenye nchi yetu na jumuiya yetu kwa ujumla. Umoja wetu ndiyo nguvu zetu, na katika hilo napenda kutumia fursa hii kuahidi kuwa Tanzania ikiwa mwenyekiti wa jumuiya itashirikiana na nchi zote wanachama katika kutekeleza malengo ya jumuiya yetu. Baada ya kusema haya, natamka kuwa mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi za SADC umefungwa rasmi, na watakieni wageni wetu wote safari njema wakati wa kurejea nyumbani. Mungu ibariki SADC.
Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Thank you. We may be seated. Thank you, Your Excellency. Asante sana, Mheshimiwa Rais Dr. Pombe Magufuli, SADC Chairperson. I'm learning. Before we go to the, we are almost coming to the end of this ceremony, we would like to invite the cultural intervention from a group from Zanzibar, the cultural group from Zanzibar, to give us a short performance. Thank you. Are they here? Oh, okay. They are coming. So we'll have a short cultural performance from a group from Zanzibar. Thank you.
Excellencies, distinguished delegates, as the group is approaching the podium, it is important to realize that the decision that is done by SADC Summit this year to incorporate Kiswahili in their meetings, it's indeed a commendable decision. And for those who understand Tanzania, the history also of Swahili language is within Zanzibar. So with this performance, distinguished delegates, enjoy the Kiswahili culture and keep learning Kiswahili language. Asanteni. Karibu.
Bora ng'ombe samani. Hema tokuja kwa barabi Mungu abla ni rabia mkuje kuje kabasana kama ni rabia popi bato tumbuke kwa ndani na dua ya malenga hairudi asilani. Mie nikiomba dua zangu wenzangu mwitiki. Kwanza nataka niwasalimie muliopo uwanjani, kwanza wakubwa mulo nizidi na wankia shikamoni, na wadogo kama mimi nauliza hali gani? Kwanza tunampongeza sana Rais wa Tanzania Baba John Magufuli, wenyewe twajivunia, amewapokea wote wageni wa jumuiya. Maendeleo baba ya SADC bado twayategemea.
Mwakaribishwa nchini wageni wa jumuiya, nye mwakaribishwa nchini vo wageni wa jumuiya, wenyewe twaikubali nchi yetu Tanzania, maana amani na utulivu ndivyo tunavyoringia. Haya ndiyo waasisi wetu, si waliotuachia. Asema haya ndiyo waasisi wetu, si waliotuachia, maana sie twajua fika amani ikivunjika, kumbe hakula linalokuwa wezi na upendo.
Hema yalonuna nanune kwa jumuiya we. Hema mazingira jumuishi kwa maendeleo ya viwanda huongezeka kufanya biashara ya kikanda, mambo yote huwa safi, ajira nazo hupanda. Heko jumuiya yetu daima tutailinda.
Baba, maendeleo ya SADC hakika tumeyapenda, sewana wa ngoma ya Kibati vo maendeleo ya SADC vo baba hakika tumeyapenda, haswa haya ya maadhimisho ya awamu ya nne vo ya wiki ya viwanda, maana nchi zote wanachama vizuri zimejipanga.
Asema nchi zote wanachama vizuri zimejipanga, leo maendeleo yamefana, kumbe hakuna anayepinga wese jumuiya.
Asema vigeregere wenzangu we kwa jumuiya we. Hema na mazingira wezeshi, fundi wangu haya ni ya biashara, wengezeka kufanya hema mazingira wezeshi, nasema na haya ni ya biashara.
Tulete maendeleo. Hasema uchumi wetu ukue, tupate maendeleo tena, usije ukavunjika, sie tukabaki na kilio, sie tuashere jumuiya fursa wa kila mwanachama. Sema sherehe we leo twasherehekea, viongozi wetu wapo wanjani we wantulia, hongera viongozi wote twawatolea.
Leo twasherekea, viongozi wetu wapo vitini wametulia we. Hongera viongozi wote twawa. Asema wawapi we, wawapi wa nchi za SADC waje hapa tufurahike nao. Hema Angola, Afrika Kusini na wataka uwanjani. Botswana, Madagascar waje hapa uwanjani. Kongo DRC na nyi mupo muje hapa uwanjani. Leo ni sherehe yetu we, tumefurahika moyoni eti waje hapa we.
Haje hapa. Hasema na wita wa Msumbiji na wataka uwanjani, wa Malawi muko wapi twawataka uwanjani, Tanzania simameni leo muje hapa uwanjani, wa Zimbabwe na Zambia leo twawataka uwanjani, eti muje hapa. Hema waje hapa, hema waje hapa, na waje hapa. Sema we Namibia muko wapi leo twawataka uwanjani, Mozambiki muko wapi twawataka uwanjani, South Africa muko wapi twawataka uwanjani, Madagascar simameni muje hapa uwanjani, eti muje hapa. Hema waje hapa, hema waje hapa, hema waje hapa we. Hema munapendeza wakubwa wetu kukaa pamoja vitini. Sema munapendeza wakubwa wetu kukaa pamoja vitini. Hongera. Hasema viongozi wetu wote leo tuwapongezeni. Sema viongozi wetu wote waliotulizana vitini baba tuwapongezeni. Haswa Mheshimiwa Baba Magufuli pongezi zake tumpeni. Hasema Mheshimiwa Baba Magufuli pongezi zake tumpeni, maana baba kwa ukarimu wake na moyo wake wa dhati haya maendeleo ya SADC baba kukubali kufanyika hapa kwetu Tanzania. Baba sie tumefurahika sana, tena tumefurahi moyoni, maana baba sie twakwambia Afrika hii ndo mara yetu ya kwanza haya maendeleo ya SADC kuyaona machoni. Sasa wanachama wa SADC ujumbe upokeni. Kwanza umoja kweli ni nguvu, alisema wa zamani. Tena viwanda vimarishe tukuze wetu uchumi. Baba viwanda vimarishwe tukuze wetu uchumi, tena uchumi wetu ukue, sie tuondoke na umasikini, we sie tufura. Hasema munapendeza kubwa wetu kukaa pamoja viti. Hema mheshimiwa baba we kukaa pamoja, hongera we ujumbe wetu upo. Hasema munapendeza kubwa wetu kukaa pamoja vitini.
Hongera we ujumbe wetu upoke. Sema mama naumia we kukapa. Hongera we ujumbe wetu upoke. Sema yalo nuna na nune we kukapa. Hongera we ujumbe wetu.
Thank you so very much. Your Excellencies, Heads of States and Government, Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, that was Msewe Group or Msewe Dance, and it's mostly played in the Pemba Island, that is in Zanzibar. Majority of you delegates who are not from Tanzania, you don't know that the biggest islands in Zanzibar is not Zanzibar and Pemba. It is Pemba and Unguja. So ladies and gentlemen, this is a special dance that is performed during ceremonies like this and to celebrate achievement of outcomes and deliberations that are done by heads of states from the past 1 week. But as we are waiting, there is another important group that is coming, and if you can cue them in, I wish to also mention that I was going through Twitter and I read a tweet from His Excellency Cyril Ramaphosa just after he concluded his visit here in Tanzania. As I said yesterday, people will be speaking Swahili by the time they leave. Tulikaribishwa kwa uchangamfu na mwenyeji wetu Rais. Tulifanikiwa majadiliano ya pande mbili na tuliguswa sana na ziara yetu ya kwenda Morogoro. Shukrani zetu za dhati kwa Rais na wananchi wa Tanzania. Isn't that perfect Swahili? Your Excellency Ramaphosa, your Swahili was excellent. May we now have one last group so that we can attribute and complement this Swahili learning as a SADC language through a cultural performance that is indeed embodiment of Swahili culture. Karibu.
Mwana mjua kudangata mwanangu gwe. Akuda mwimbe msangala mwana kalongoza mitondo mulami gwe. Mwana mjua gwe mudangata gwe malugalo makamu notenda ne yagwe.
Karibu we. Kweli jiji oye jamani kwenye kauli mbiu we oye kweli we oye kweli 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 udumu milele kweli we oye kweli kuwa kweli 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 Mungu.
Baba mwenye Rais. Wewe chezea ukukate hapa. Mwalonjere ose anye waetu chazaho. Mwalonjere ose anye waetu chazaho. Yemkanyaje kamonga werolere hare. Ainyati baba igongolo hoi. Yemkanyaje kamonga werolere hare hare. Ainyati baba hata no. Ya ya baba oye baba gwe oye kamkanyaje kamonga doro oye he he erona le bagwe yagwe twende vijana oye oye baba gwe ehe ne bana mnyamale mlanje nyeri wandale tuli omsechera wakuseka seka ose amale ne bana mnyamale mlanje nyeri wandale tuli baba gwe beka gwe nendele gwe baba gwe ah ehengo ah gwe yaya gwe twende nagagwe oye nagagwe baba gwe oye.
Asante, asante sana, asante sana. Your Excellencies, distinguished delegates, ladies and gentlemen, that leaving the stage right now is the group that is known as Mchoya. Mchoya is a dance or is a group also coming from the capital city of Tanzania, Dodoma. And amidst us, we have very honorable guests and distinguished delegates from Tanzania. I understand Honorable Speaker is also from Dodoma, and he was almost coming to the stage to join them. But we said SADC protocol, maybe they may not allow him to do so. But also our distinguished, whom you know very well as Ambassador Malecela. If I mention his first name, then I'll have to mention the president's name. I'm very sorry, Mzee Malecela. Also, Mzee Malecela is from Dodoma, and that group is also performed in celebrations like this. And the one that left before that from Zanzibar, I misspelled it. It is called Kibati Dance and not Msewe. Distinguished delegates, karibuni sana.
Thank you, Mindy. We are almost coming to the end. And at this point, I'll be calling upon His Excellency, President for the Republic of Mozambique, to deliver vote of thanks as the next host of the SADC Summit in 2020. Your Excellency, President Filipe Jacinto Nyusi.
President Magufuli, as we decided that Kiswahili will be the language number 4, allow me to say some things in your language. Nataka nikupongeze na kukupa hongera jinsi ulivyoongeza huu mkutano wetu. Umeapishwa jana, ikiwa kama umezaliwa jana, lakini umezaliwa mtoto mkali wa kukimbia kabisa kuanzia jana. Usiwe na wasiwasi, sisi tutakufuata. Lakini Kireno ni lugha ya tatu, kwa hiyo nirudi nyuma kidogo. Senhor Presidente em exercício da SADC, Senhor Presidente do órgão da SADC, senhores membros da dupla Troika, senhores chefes de Estado e de Governo presentes nesta Cimeira Ordinária, Senhora Secretária Executiva da SADC, caros convidados, minhas senhoras, meus senhores, reconheço também wazee marais wa zamani pia na mawaziri wakuu. Ao usar da palavra no cair do pano desta 39ª Cimeira Ordinária da SADC, começo por agradecer pela honra que em nós foi depositada por todos os Estados-membros da nossa organização, elegendo-nos para a sua vice-presidência. Consideramos tratar-se de uma responsabilidade desafiante que aceitamos com muita humildade, cientes de que, como sempre, beneficiaremos da experiência, ensinamentos e colaboração da Troika e de cada um dos Estados-membros da SADC. Agradecemos por esta confiança em nome de todos os moçambicanos e convido-vos desde já a sentir-se bem-vindos a Moçambique para a 40ª Cimeira Ordinária da nossa organização. Gostaria igualmente de aproveitar esta ocasião para felicitar ao presidente cessante da SADC, o nosso amigo presidente Hage Geingob, da República da Namíbia, que conduziu com inteligência e mestria a nossa organização nos últimos 12 meses, permitindo projetar a boa imagem da SADC como um bloco coeso e acutilante na sua agenda de integração política e socioeconômica no concerto das nações, quer nas Nações Unidas, quer na União Africana ou outros fora de que fazemos parte. Do mesmo modo, felicito ao presidente Magufuli, da República Unida da Tanzânia, nosso anfitrião e presidente em exercício, pela forma sábia e pragmática como tem conduzido os trabalhos desta cimeira. Senhor Presidente, enquanto auguro-lhe muitos sucessos no exercício do seu mandato, quero assegurá-lo o meu apoio e o do meu governo, na qualidade de Estado-membro e membro da Troika. Endereçamos as nossas felicitações ao novo presidente do órgão da SADC, o meu irmão Emmerson Mnangagwa, presidente do Zimbábue, Desejando-lhes um mandato pleno de êxitos rumo ao contínuo crescimento e desenvolvimento das nossas nações. O nosso sentimento de gratidão vai particularmente para o presidente cessante do órgão e meu irmão, presidente Edgar Lungu, da República da Zâmbia, pelo trabalho diligente na condução da nossa agenda política e de defesa e segurança. Aos Estados-membros que saem da Troika, da SADC e do órgão, endereçamos os nossos louvores pela contribuição valiosa que deram à nossa organização, elevando-a a patamares que são motivo de orgulho para todos nós. Todos os sucessos que registramos devem-se, em grande medida, ao trabalho abnegado dos nossos peritos e os nossos ministros, que tudo fizeram para que a nossa cimeira alcançasse plenamente os seus objetivos. A todos vai a nossa expressão de apreço, ao nosso secretariado, que cumpriu zelosamente o seu papel, prestando toda a assistência que foi necessária para o decurso bem-sucedido dos nossos trabalhos, também vai a nossa gratidão. Por último, mas nem por isso menos importante, queremos manifestar o nosso profundo reconhecimento e gratidão ao povo e governo da República Unida da Tanzânia, bem como a si, senhor Presidente Magufuli, pelo caloroso acolhimento, excelente hospitalidade e condições de trabalho proporcionadas a todas as delegações e convidados a esta 39ª Cimeira da SADC. A vossa hospitalidade é uma marca que a história registra para sempre. Aliás, explicou-nos aqui detalhadamente o carinho do Mwalimu Nyerere e nós conhecemos melhor, se calhar, do que novas gerações. Antes de terminar, quero fazer o uso desta oportunidade para mais uma vez agradecer aos Estados-membros da SADC pelo inestimável apoio prestado e solidariedade para minorar o sofrimento, drama humanitário provocados pela passagem dos ciclones Idai, Kenneth, no centro e no norte de Moçambique. Para os meus irmãos aqui tanzanianos, só para dizer que o presidente Magufuli, quando tomou conhecimento sobre a ciclone, a calamidade, passou todos os momentos a ligar para mim, a querer saber o que estava a acontecer, o que se podia fazer. E em nome de todos os moçambicanos, em meu nome próprio, quero agradecer ao povo tanzaniano por este carinho e solidariedade que manifestaram para nós. Também reitero a nossa gratidão pela presença honrosa em Moçambique de chefes de Estado e de governo da nossa organização para testemunhar a cerimônia de assinatura do Acordo de Paz e Reconciliação de Maputo, em 6 de agosto de 2019, bem representados pelo presidente cessante de SADC, que testemunhou com a sua assinatura, presidente da República da Namíbia, Sua Excelência Hage Geingob, pelo presidente do órgão, o presidente da República da Zâmbia, Sua Excelência o Edgar Lungu, o meu vizinho incontornável, o presidente Cyril Ramaphosa, presidente da República da África do Sul, e também esteve entre nós o vice-presidente do Zimbábue. Mais uma vez, sejam bem-vindos à 40ª Cimeira Ordinária de Maputo. Esperamos que mais agendas que ficaram pelo caminho, como, por exemplo, a transformação da plataforma parlamentar em regional, seja espaço próprio para ser conduzido. E muito obrigado pela atenção. Parabéns, Presidente Magufuli.
Thank you. Muito obrigado, Your Excellency. Indeed, we'll be looking forward to coming to Mozambique. At this point, I'll be calling on the SADC Executive Secretary, Her Excellency Dr. Stergomena Lawrence Tax, To present the communique. Thank you.
Naweza nikahitaji maji na hiki kikohozi. I may need some water. Your Excellency, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, the President of the United Republic of Tanzania and the Chairperson of SADC, Your Excellencies, Heads of State and Government, Your Excellencies, First Spouses, Honorable Professor Kabudi, Chairperson of Council of Ministers, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Jaji Mkuu Zanzibar, Waheshimiwa, Mheshimiwa Rais Mstaafu, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mstaafu, waheshimiwa wastaafu, mawaziri wakuu, nawatambua viongozi wote waliopo, ma honorable ministers from SADC member states, international cooperating partners, heads of mission and members of the diplomatic corps, partners from the media. My role is very simple, is to read the communique and forgive me for my voice. I have a flu, but I believe you'll be able to bear with me. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, na natambua uwepo wapo pia. The communique goes as follows. Communique of the 39th SADC Summit of Heads of State and Government, Julius Nyerere International Convention Center, Dar es Salaam, the United Republic of Tanzania, 17th to 18th August 2019. The 39th Ordinary Summit of Heads of State and Government of the Southern African Development Community, SADC, was held at the Julius Nyerere International Convention Center in Dar es Salaam, the United Republic of Tanzania, on the 17th and 18th August 2019. The summit was attended by the following heads of state and government and or their representatives. Angola, His Excellency President João Manuel Lourenço. Comoros, His Excellency President Colonel Azali Assoumani. The DRC, His Excellency President Felix Antonio Tshisekedi Tshilombo. Madagascar, His Excellency President Andry Rajoelina. Mozambique, His Excellency President Filipe Jacinto Nyusi. Namibia, His Excellency President Dr. Hage Geingob. Seychelles, His Excellency President Danny Faure. South Africa, His Excellency President Cyril Ramaphosa. The United Republic of Tanzania, His Excellency President Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Zambia, His Excellency President Edgar Chagwa Lungu. Zimbabwe, His Excellency President Emmerson Dambudzo Mnangagwa. Lesotho, the Right Honorable Prime Minister Dr. Mosai Thomas Thabane. Malawi, Right Honorable Everton Herbert Chimulirenji, Vice President. Eswatini, Right Honorable Prime Minister Madvulwo Dlamini. Botswana, Honorable Dr. Unity Dow, Minister of International Affairs and Cooperation. Mauritius, Honorable Nand Kumar Bodha, Minister of Foreign Affairs, Regional Integration and International Trade. Also in attendance were Her Excellency Dr. Stergomena Lawrence Tax, the Executive Secretary of SADC, Dr. Akinwumi Adesina, President of the African Development Bank, Her Excellency Dr. Vera Songwe, Executive Secretary of the United Nations Economic Commission for Africa.
Summit expressed deep condolences to His Excellency Dr. John Pombe Joseph Magufuli, the government and people of the United Republic of Tanzania, and the families of the deceased following the deadly fuel tanker accident in Morogoro. Summit elected, number 5, Summit elected Dr. John Pombe Joseph Magufuli, President of the United Republic of Tanzania, as the chairperson of SADC, and His Excellency Filipe Jacinto Nyusi, President of the Republic of Mozambique, as the incoming chairperson of SADC. Number 6, Summit also elected His Excellency Emmerson Dambudzo Mnangagwa, President of the Republic of Zimbabwe, as the chairperson of the Organ on Politics, Defense and Security Cooperation, and His Excellency Dr. Mokgweetsi E.K. Masisi, President of the Republic of Botswana, as the incoming chairperson of the Organ on Politics, Defense and Security Cooperation. 7, Summit commended the outgoing chairperson of SADC, His Excellency Dr. Hage Geingob, President of the Republic of Namibia, for his exemplary leadership during his tenure. Number 8, Summit endorsed the theme of the 39th Summit of Heads of State and Government, a conducive environment for inclusive and sustainable industrial development, increased interregional trade and job creation, which takes forward the SADC industrialization agenda. Number 9, Summit noted the overall decline in food production in the region for 2018-2019 crop season and urged member states to implement comprehensive multi-year response plans to tackle the recurrent drought and food insecurity and boost agricultural production. 10, Summit noted progress on the implementation of the SADC industrialization strategy and approved the protocol on industry, which aims to promote the development of diversified, innovative, and globally competitive industrial base, a protocol which was signed a few minutes ago. Number 11, Summit noted with great concern the slow growth in intra-SADC trade levels and that the region continues to export and process raw materials to the rest of the world, thereby forfeiting the potential benefits of the resource endowments. To this effect, Summit agreed to accelerate the implementation of the SADC industrialization strategy. Summit noted the devastating effects of tropical cyclone in the unions of Comoro, Madagascar, Malawi, Mozambique, South Africa, and Zimbabwe, and expressed its sympathy and commended all member states and the international cooperating partners for the humanitarian support and directed the SADC Secretariat to expedite the operationalization of the SADC Disaster Preparedness and Response Mechanism as part of regional measures to respond to the effects of climate change. Number 13, Summit noted the good progress towards representation of women in politics and economic decision-making and urged member states to translate laws and policies into concrete actions such as legislative quotas on women's representation in politics, including the application of Article 5 of the SADC Protocol on Gender Development and on Special Measures. 14, Summit noted the adverse impact on the economy of Zimbabwe and the region at large of prolonged economic sanctions imposed on Zimbabwe and expressed solidarity with Zimbabwe and called for the immediate lifting of the sanctions to facilitate socio-economic recovery in the country. Summit 15, Summit declared the 25th October as the date on which SADC member states can collectively voice their disapproval of the sanctions through various activities and platforms until such sanctions are lifted. 16, Summit approved Kiswahili as the fourth SADC official language in recognition of its contribution and Mwalimu Julius Nyerere, Mwalimu Kambarage Nyerere's role in the Southern Africa liberation struggle. 17, Summit noted that Burundi met some of the eligibility criteria for admission of new member states into SADC and that should submit a progress report based on which a verification mission will be undertaken. 18, Summit also approved the protocol on interstate transfer of sentenced offenders, whose objective is to allow for the transfer of sentenced offenders to serve their sentences in their home countries and facilitate reintegration. This protocol was also signed a few minutes ago. 19, Summit noted the withdrawal of South Africa's signature from the Protocol Tribunal in the Southern African Development Community of 2014 in compliance with the Constitutional Court ruling, in compliance with the Southern African Constitutional Court's ruling. 20, Summit welcomed the enactment of legislation to establish the National Reform Authority in the Kingdom of Lesotho, called upon all stakeholders in Lesotho to remain committed to the reforms process, and commended the SADC facilitator for the effective facilitation. 21, Summit noted the gravity of security challenges, especially terrorism activities and the transnational crimes, and urged member states to prioritize the implementation of the SADC Regional Counter-Terrorism Strategy. 22, Summit noted the act of extremism and terrorism in the Democratic Republic of Congo, specifically in Beni area, and agreed to collaborate with the International Conference of the Great Lakes region and consolidate efforts towards security stabilization. 23, Summit noted the acts of gravity of maritime, I'm sorry, I think Summit noted the gravity of the acts of maritime security threats such as piracy and maritime terrorism, drug trafficking, and the illegal carrying of trafficking of weapons and ammunition, and agreed to jointly address them as part of the SADC Maritime Security Strategy. 24, Summit commended the outgoing chairperson of SADC, His Excellency Dr. Hage Geingob, President of the Republic of Namibia, and His Excellency Cyril Ramaphosa, President of the Republic of South Africa, for the outstanding leadership during the SADC Solidarity Conference with the Sahrawi Arab Democratic Republic. Summit noted the resolution of the SADC Solidarity Conference with the Sahrawi Arab Democratic Republic and urged SADC member states, the African Union, and the United Nations to implement the resolutions of the conference. 26, Summit called for the unconditional implementation of all UN resolutions and African Union decisions on Western Sahara, which will lead to a positive, peaceful, and a permanent solution that meets the aspirations of the people of the Western Sahara. 27, Summit expressed solidarity with the Sahrawi Arab Democratic Republic by urging African Union member states and other partners to ensure that the Western Sahara is not excluded from participating in continental and international events. 28, Summit directed the Secretariat to notify the African Union Commission and the government of Japan on the SADC position regarding the exclusion of Sahrawi participation in the forthcoming meeting of TICAD in August 2019 and African Union Games. 29, Summit congratulated the Comoros, DRC, Eswatini, Madagascar, Malawi, and South Africa for holding peaceful and successful elections during the year. Summit directed the Secretariat, number 30, Summit directed the Secretariat in collaboration with the Parliamentary Forum Secretariat to develop the model that the proposed SADC Parliament would assume in terms of mandate, powers, and functions, and to develop a roadmap towards the transformation of the SADC Parliamentary Forum into a SADC Parliament. 31, Summit noted progress made on the construction of the SADC Standby Force Regional Logistic Depot and mandated the chairperson of the organ to engage further the African Union on the support required for the construction of the regional logistic depot. 32, Summit commended the outgoing chairperson of SADC, His Excellency Dr. Hage Geingob, President of the Republic of Namibia, and the outgoing chairperson of the Organ on Politics, Defense and Security Cooperation, His Excellency Edgar Chagwa Lungu, President of the Republic of Zambia, for the role played that contributed to peaceful elections and peaceful transfer of power while maintaining territorial integrity in the DRC. 33, Summit commended the Republics of Angola and South Africa for providing financial and material assistance for the conduct of the 2018 presidential elections in the Republic of Madagascar. 34, Summit commended His Excellency President Filipe Jacinto Nyusi, President of the Republic of Mozambique, and Honorable Ossufo Momade, the leader of the opposition political party Renamo, on the signing of the Peace and the Reconciliation Agreement on the 6th of August 2019, paving the way for sustainable peace and the revamping of economic and social development. 35, Summit commended His Excellency Edgar Chagwa Lungu, President of the Republic of Zambia, for his leadership during his tenure as the chairperson of the Organ on Politics, Defense and Security Cooperation. His Excellency President Dr. John Pombe Joseph Magufuli thanked all the heads of state and government for attending the 39th Ordinary Summit of SADC Heads of State and Government. Summit extended its appreciation, 37, Summit extended its appreciation to the government and people of the United Republic of Tanzania for successfully hosting the 39th Ordinary Summit and the hospitality that they provided to the delegates during the summit period. 38, Summit noted that the next summit will take place in Maputo, Mozambique in August 2020. Done at Dar es Salaam, the United Republic of Tanzania, on the 18th August 2019. That is the communique and the outcomes of the 39th Summit of SADC Heads of State and the Government. I thank you for your attention. Asanteni kwa kunisikiliza.
Thank you, Dr. Tax. That was the communique of the 39th Ordinary Summit of SADC Heads of State and Government. We've come to the end of the program. We're all going to rise for the anthems, beginning with the anthems of the African Union, the anthem of the Southern African Development Community, and the anthem of our host country, United Republic of Tanzania. After the anthem, we'll all remain standing while the high table, Their Excellencies, will exit using this door. Thank you very much. The anthems.
Thank you. We'll all remain standing while their excellencies are going to exit to the door on my right. Maybe the brass band can give us a song as they are exiting. Thank you.
Ninawashukuru sana pia kwa kuichagua Tanzania kuwa mwenyeji wa maadhimisho haya ya SADC. Kwa kweli hii ni heshima kubwa kwa Tanzania. Asanteni sana.
No, no, no. Umoja wetu ndiyo nguzo yetu, ndiyo siri ya nguvu na uimara wetu. Umoja wetu ndiyo nguzo yetu, ndiyo siri ya ustawi na kukua kwetu.
Bega kwa bega, tutimize lengo letu, tuitunze SADC yetu kwa maslahi ya nchi zetu.
Tushirikiane kwenye biashara kwa maendeleo na uchumi imara.
Okay, thank you. We may be seated, but then the first spouses on the first row will be exiting on the right.
Tushane mara kwa mara, tutunze amani isije hasara. Umoja wetu ndiyo nguzo yetu,
And the first row, protocol, please.
ndiyo siri ya ustawi na kukua kwetu. Umoja wetu ndo imara,
The Vice President, the First Lady,
umoja wetu ndo imara, sisi ni vinara.
yes, please remain in the door.
SADC, SADC, umoja wetu ndo imara, sisi ni vinara.
Tulianza na moja la kujitoa gizani, ZANU Frelimo na sisi tukiwemo.
ANC Madiba, tunamshukuru na Kaunda, Mwalimu Nyerere na Mugabe walishirikiana tukavuka.
Historia ile inanipa nguvu na inanikumbusha umuhimu wa sisi kuwa pamoja.
Historia ile inanipa na inanikumbusha umuhimu wa sisi kuwa pamoja.
Please be seated.
Baba Magufuli kwa kuandaa mkutano huu, juhudi zako katika kazi ni mfano kwa ukanda huu.
Ni lazima rasilimali zetu Afrika zitunufaishe wenyewe Waafrika.
For those two still on the front row, please, you can proceed. Front row. The rest of delegates, as you continue to exit the building, just be patient. Just be patient. We'll all exit this building. Tanzania One Theater, can we please hear you? Tanzania One Theater, can you give us your performance as delegates are exiting the building? These two exits cannot be used. Kindly use the other exit. These two on my right-hand side cannot be used. So kindly exit the building through the other exit.
Hatuna tena minyororo, tuko huru, tuna uhuru kwa sasa, tutapambana tupate uchumi huru, tukachimbe dhahabu kule Bulyanhulu, tunufaike wote wa Manzese.
We will all exit the building safely. Just bear with us. We have to observe protocol of our leaders. Tanzania One Theater.
Bega kwa bega tutimize lengo letu. Rais wa wanyonge Magufuli, mwenyekiti wa SADC. SADC, in your SADC.
Tuchangamkie fursa zilizopo, tushirikiane kibiashara, tutumie wingi wetu, soko letu, uchumi wetu.
Janjaro, Yeah, tuna furaha vijana, umoja umesimama, hey, ona wameungana, mababa na kina mama, hey.
Tufanye kazi kwa juhudi zote. Rise and shine.
Umoja wetu ndo imara, nathibitisha sisi ni vinara. SADC, SADC, umoja wetu ndo imara,
Ajili ya kusabaiana wanasadi. Karibuni Tanzania kwa rais wa wanyonge, rais mwenye uthubutu na kutenda, rais wa wote, rais asiyogopa mafisadi Tanzania. Rushwa tumeiaga, si mwingine ni Rais